Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena aliyotupa leo kama zawadi. Ni kwa neema tu kwamba tumepata nafasi tena ya kuwepo mbele za Bwana, mbele za Mungu wetu kujifunza maneno matakatifu. Na kama unakumbuka, tunaendelea kujifunza somo lile ambalo Mungu Roho Mtakatifu alitupatia la kujifunza juu ya kanuni za maisha ya ushindi. Na kanuni za maisha ya ushindi ziko nyingi, ndio maana tunasema kanuni za maisha ya ushindi ziko nyingi, lakini ambayo Roho Mtakatifu anatufundisha wakati huu ni amani ya Kristo. Yaani kati ya kanuni nyingi ambazo tumepewa, kanuni ambayo tunajifunza sasa hivi ni amani ya Kristo. Na leo tumefika sehemu ya nne. Leo ni sehemu ya nne. Tumeshajifunza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Kama hujaona sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, basi nikutie moyo. Hebu fuatilia uone sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo ni sehemu ya nne na tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa, na ni makusudi ya Mungu kwamba litusaidie basi, kwa sababu tunaishi katika maisha yenye ushindani, maisha yenye vita, basi somo hili likakusaidie kuishi maisha ya ushindi, amani ya Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu usiyebadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda, Mungu unayeshughulika sana na mambo yetu, uliye mtetezi wetu, uliye msaada wetu. Tazama Bwana, tuko mbele zako tena kujifunza neno lako, maneno yako matakatifu, ukizidi kutuwekea msingi wa maisha ya ushindi. Maana ni mapenzi yako kwamba tushinde, ni makusudi yako kwamba tushinde. Ndio maana umetuambia tujipe moyo, kwa maana wewe Mungu umeshaushinda ulimwengu, basi na sisi tukashinde sawasawa na kusudi lako. Basi Bwana, tunapoenda kujifunza maneno haya, wewe Mungu uliye mwema, Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu, katufundishe, kaachilie maarifa yako. Ninaomba kwa ajili ya atakayekuwa anatazama video hii, naomba kwa yule anayesikiliza video hii, e Bwana, mfungue macho yake na masikio yake ya ndani, ili akasikie na kuona kutoka kwako na akapokee kile ulichokikusudia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Ninamtukuza Mungu Roho Mtakatifu sana sana kwa neema hii. Kwa kweli ni neema tu, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa uweza wetu, ni neema ya Mungu. Sasa katika somo hili tulipoanza kujifunza, tulianza kuweka msingi na kuelewa nini maana kwanza ya amani ya Kristo, kwa sababu kama ni kanuni ya maisha ya ushindi, basi inabidi tuifahamu vizuri hii amani ya Kristo. Na Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha maana sawasawa na neno la Mungu, maana sawasawa na neno la Mungu. Na nikutie moyo sasa, kama una notebook yako, basi chukua notebook yako na Biblia yako, kwa sababu tunaenda kujifunza, tunaingia darasani. Kwa hiyo chukua notebook yako na Biblia yako ili uweze kunukuu yale ambayo Mungu Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha leo. Sasa tulipoanza kujifunza, tulisema amani ya Kristo ni ile hali ya salama, ni hali ya salama ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo unaweza ukawekea alama kwenye neno moyo wa mtu, ndani ya moyo wa mtu. Ni ile hali ya salama ndani ya moyo wa mtu ambayo tulisema inaleta utulivu. Yaani hiyo hali ya salama ndani ya moyo wa mtu inaleta utulivu, inaleta utulivu katika mwili, katika roho na katika nafsi. Kwa hiyo ule utulivu wa roho, mwili na nafsi unategemea hali ya salama ndani ya moyo wa mtu, na hiyo sasa ndio inaitwa amani, inaitwa amani ya Kristo, ambayo hiyo inapatikana sasa kwa kulifahamu neno la Mungu, inapatikana kwa kumjua Mungu, inapatikana kwa kumpenda Mungu. Ziko namna nyingi za kutusaidia, na tutajifunza namna nyingi za kutusaidia kuipata amani ya Kristo. Sasa tulivyojifunza tukasema hii amani ya Kristo ni hali ya salama ndani ya moyo wa mtu. Sasa kama ni hali ya salama ndani ya moyo wa mtu, maana yake ni vyema ukaufahamu huo moyo wa mtu, ukaufahamu huo moyo wa mtu. Sizungumzii moyo wa nyama, nazungumzia moyo wa mtu wa ndani, yule ambaye ni roho yenye nafsi hai.
Sizungumzii huu mwili wa nje, nazungumzia yule mtu wa ndani. Sasa yule mtu wa ndani ana viungo vingi. Kiungo kimojawapo alichopewa, kiungo kimojawapo alicho nacho ni moyo. Sasa tukasema huo moyo ni kiungo cha mtu wa ndani ambacho kinamsaidia kufanya kazi kuu tatu. Kazi kuu tatu, ziko kazi nyingi, lakini tuliziangalia hizi kuu tatu ili sasa kuzioanisha na kwa nini amani ya Kristo. Kwa nini amani ya Kristo inaweka usalama katika huo moyo. Tukasema kazi ya kwanza tulisema ni kutengeneza mawazo, kwamba huo moyo wa mtu una kazi ya kutengeneza mawazo. Unatengeneza mawazo. Neno la Mungu linasema kwamba mawazo ya mwanadamu, anaposema mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, tangu utoto wake. Mawazo ya mwanadamu ni mabaya. Anaposema mawazo ya mwanadamu ni mabaya, maana yake ni kwamba ipo source, kipo chanzo cha hayo mawazo. Kipo chanzo cha hayo mawazo. Daudi alimwambia Mungu anatamani mawazo ya moyo wake yapate kibali mbele za Mungu. Maana yake moyo ndio chanzo wa hayo mawazo. Sasa tunapoangalia amani ya Kristo, maana yake tunataka hiyo amani ya Kristo ikusaidie kuwa salama ili utengeneze mawazo mazuri. Kazi ya pili tukasema ni kutunza kumbukumbu, kutunza kumbukumbu za mtu wa ndani. Mtu wa ndani anatunza kumbukumbu zake moyoni. Tukasema sio kwenye ubongo, ni kwenye moyo. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Hakuna mahali neno la Mungu linasema mawazo ya ubongo wangu, hakuna, ila inasema mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Naamini tunaenda pamoja. Na kazi ya tatu tukasema ni kuamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Na hiyo tukapitia kwa sehemu, hatukuingia ndani sana kwa sababu hatujifunzi kwa habari ya moyo, tunajifunza kwa habari ya amani ya Kristo. Kwa hiyo tukapita kwa sehemu. Kwa hiyo tulipokuwa tunajifunza tukasema aha, kumbe ni lazima kuufahamu moyo, kwa sababu Bwana Yesu wakati anazungumza na wanafunzi wake, ukisoma katika Yohana 14, Yohana 14:27, wakati anazungumza na wanafunzi wake aliwaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa hiyo alipomwambia msifadhaike mioyoni mwenu, maana yake kuna kitu kinatokea ndani ya moyo wa mtu. Paulo wakati anazungumza na kanisa la Filipi aliwaambia kabisa kwamba amani ya Kristo itawahifadhi mioyo yenu, itawahifadhi. Kwa hiyo kumbe kwenye moyo kuna kitu cha muhimu cha kufahamu kama mtu wa Mungu. Lakini pia hata ukisoma katika Wakolosai 3:15, tutapita kwa undani kwenye hii mistari, lakini nakushirikisha tu ili uone kwa nini moyo, kwa nini moyo. Na Mungu Roho Mtakatifu akatufundisha kwa kina na tukafahamu na tukapata picha ya ukubwa wake kwamba kwa nini moyo. Sasa leo tunatamani tuendelee mbele baada ya kuelewa sasa kwamba hiyo amani ya Kristo imekusudiwa kuufanya moyo wa mtu kuwa salama. Kwa hiyo kumbe huo moyo unatakiwa uwaze sawa sawa, huo moyo unatakiwa utunze kumbukumbu nzuri, na huo moyo unatakiwa utunze ama ufanye ama unie sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana sasa tunaelekezwa kwamba moyo ukiwa salama ndipo nafsi itakuwa salama, roho itakuwa salama na mwili utakuwa salama. Naamini tunaenda pamoja. Sasa hebu leo tuangalie kwa sehemu faida ambazo unaweza ukazipata ama kazi unaweza kuipata, kazi ya amani ya Kristo. Kumbuka tunajifunza amani ya Kristo kama kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Kwa hiyo hii amani ya Kristo sasa ukiwa nayo ukawa uko salama ndani ya moyo wako, kuna kazi gani sasa ambayo hii amani ya Kristo inafanya? Sasa kama unaandika, andika ya kwanza. Kama unaandika, andika kazi ya kwanza ama faida ya kwanza, kazi ya kwanza ya amani ya Kristo ndani ya moyo wa mtu. Kumbuka ni ile hali ya kuwa salama moyoni. Sasa ukiwa na amani ya Kristo nini kinatokea? Jambo la kwanza, andika la kwanza, amani ya Kristo inahifadhi moyo wa mtu. Amani ya Kristo ikiwa ndani ya moyo wa mtu inahifadhi moyo wa mtu, inamhifadhi huyo mtu moyo wake. Kwa nini moyo uhifadhiwe? Kwa nini moyo uhifadhiwe? Pamoja na zile kazi tulizoangalia, lakini hebu angalia Yeremia 17. Yeremia 17, kama unaandika andika Yeremia 17, Yeremia 17 mstari wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: moyo huwa mdanganyifu. Angalia neno la Mungu linavyosema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Moyo huwa mdanganyifu. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote unavyovifahamu na usivyovifahamu. Ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu anasema huo moyo una ugonjwa wa kufisha, nani aweza kuujua? Aha. Kwa hiyo kumbe, usipohifadhiwa, moyo ni kiungo hatari sana kwa mtu. Usipokuwa salama, moyo ni hatari sana. Ndio maana sasa amani ya Kristo inatakiwa ikauhifadhi huo moyo, ili huo moyo uwe kiungo kilichochema. Maana neno la Mungu linasema unatakiwa kuulinda moyo kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu ndiko zinakotoka chemchemi za, sio ya, za uzima. Kwa hiyo unatakiwa ulindwe, moyo unatakiwa uwe salama. Kimojawapo kinachoweza kutunza moyo wako ukawa salama ni amani ya Kristo. Kwa hiyo unapokuwa na amani ya Kristo ndio moyo unakuwa salama. Ukisoma Mathayo 15 tuliyosoma mstari wa 19, tulisoma Mathayo 15:19, neno la Mungu linasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Huo ni moyo usiohifadhiwa. Huo ni moyo usio na amani ya Kristo. Unatoa haya yote na zaidi. Unaweza kutoa mauaji, unaweza kutoa uzinzi, unaweza kutoa uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo, matukano. Ni hivi, aliyeua alinuia kwanza moyoni, alinia kwanza moyoni. Kwa hiyo huu moyo usipokuwa na amani ya Kristo ni rahisi kufanya uovu. Ndio maana amani ya Kristo inasaidia kuhifadhi huo moyo, kwamba katikati ya hasira na maumivu ambako mtu anasaga meno kwamba anatamani alipize kisasi, amani ya Kristo inamsaidia kuwa salama. Amani ya Kristo inamsaidia kuwa salama. Tulisoma Wafilipi 4. Hebu turudi tena kwenye Wafilipi 4:6-7. Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu lilituambia hivi, Paulo analiambia kanisa la Filipi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Aliwaambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Anapoambia msijisumbue kwa neno lolote, maanake yako mambo ya kuwasumbua, yapo mambo ambayo yanaweza kuwapa shida na tabu, yapo mambo ambayo yanaweza yakaleta fadhaa, yanaweza yakaleta maumivu, yanaweza yakaleta machungu, yanaweza yakaleta mahangaiko, kusiwe na utulivu. Yapo. Sasa anasema hayo mambo yasiwasumbue, hayo mambo yasiwasumbue. Anawaambia wasali, anawaambia waombe pamoja na kushukuru. Sasa zile haja zao zinazowasumbua, ndiyo hizo haja ndiyo zitajulikana kwa Mungu. Sasa akawaambia na aliposema na, maana yake anawaelezea kitu kingine ambacho kina faida kwao, kitakachowasaidia waweze kuyafanya hayo aliyotangulia kuambia kwenye mstari wa 6. Akasema na amani ya Mungu, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Alafu akasema hivi, na nia zenu. Akasema mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Sasa kama umefuatilia sehemu ya tatu utaelewa kwa nini anazungumzia na nia. Kwa sababu katika sehemu ya tatu tulijifunza kwamba moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Sasa anasema hiyo amani ya Kristo itahifadhi nia zao. Kwa hiyo wanapodhamiria kufanya jambo, wanapokusudia kufanya jambo, wanapotamani kufanya jambo, ile amani ya Kristo itawasaidia kutunza nia zao. Kumbuka amewaambia wasijisumbue kwa neno lolote. Kwa hiyo kama kuna neno linalowasumbua lolote, amani ya Kristo ikihifadhi ile nia yao, watania mazuri. Kama kuna jambo linaleta maumivu, mtu amemfanyia kitu kibaya, amekutenda jambo baya, unapotamani kufanya kulipiza kisasi, amani ya Kristo ikihifadhi nia yako, hautania ubaya. Utamwombea adui, utamtakia mema anayekuudhi, utampenda anayekutenda ubaya, hautakusudia kufanya mabaya. Kwa nini? Kwa sababu amani ya Kristo imehifadhi nia. Ndio maana akasema itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu, kwamba ile hali yao ya kuamua, Hali yao ya kunia kufanya kitu, hali yao ya kutamani kufanya kitu itahifadhiwa na amani ya Kristo. Ndio maana unakuta kuna watu wanafanyiwa uovu, lakini bado amefurahi, bado ana amani. Yaani unatamani huyo mtu angepandwa na hasira, angefanya jambo gumu, lakini unamshangaa yuko kawaida. Ana amani ya Kristo. Kuna kitu ndani ambacho kinamhifadhi kwamba moyo wake, roho yake na nafsi yake iko salama. Amani ya Kristo inahifadhi moyo. Hebu sogea Warumi 12. Warumi 12. Tunaangalia kazi ya kwanza. Sio ya kwanza kwa umuhimu, ya kwanza kwa namna Roho Mtakatifu anavyotufundisha. Kazi ya kwanza kwamba amani ya Kristo inahifadhi moyo wa mtu. Kazi ya kwanza. Hebu sogea Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii inafanyaje? Namna ya dunia hii ndio inayoelekeza kulipiza kisasi unapotendewa jambo baya. Namna ya dunia hii ndio inayoelekeza kufanya uovu. Namna ya dunia hii inaelekeza kufanya ubaya. Sasa anasema hivi, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Nia hizo haziwezi kugeuzwa, haziwezi kuwa salama kama hazijahifadhiwa na amani ya Kristo. Ndio maana akasema amani ya Kristo ihifadhi nia zenu, ili sasa hizo nia zinapofanywa upya zinie yaliyo ya Mungu, zikusudie yaliyo ya Mungu. Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema kama roho yako, nafsi yako na mwili wako hauna utulivu. Kama moyo wako hauko salama, haiwezekani. Yaani sio rahisi kuyafahamu mapenzi ya Mungu kama ndani ya moyo wako hauko salama. Na unaweza kuwa salama moyoni ukiwa na amani ya Kristo. Amani ya Kristo ikiwepo moyoni, utania sawa sawa. Ndio anaposema sasa utafanywa upya nia yako na utayania yale yaliyo mapenzi ya Mungu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo utahifadhiwa, nia yako itahifadhiwa, moyo wako utahifadhiwa, hautakusudia mabaya, hautatenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tunaenda pamoja. Okay, ngoja tuangalie kazi ya pili. Tuangalie kazi ya pili. Kazi ya pili. Kazi ya pili inasema hivi: amani ya Kristo inamwezesha mtu kuamua sawa sawa na makusudi ya Mungu. Amani ya Kristo inamwezesha mtu kuamua sawa sawa na makusudi ya Mungu. Tulisema ya kwanza, amani ya Kristo. Ya kwanza tulisema amani ya Kristo inahifadhi moyo wa mtu. Kazi ya amani ya Kristo ya kwanza tumesema inahifadhi moyo. Ya pili, kama unaandika andika. Ya pili, amani ya Kristo inamwezesha mtu kuamua sawa sawa na makusudi ya Mungu, kwamba maamuzi unayoyafanya kama amani ya Kristo unayo ndani ya moyo wako itakusaidia kuamua sawa sawa na mapenzi ya Mungu, itakusaidia kuamua sawa sawa na makusudi ya Mungu. Kwa sababu kati ya vitu vinavyotugharimu watu wa Mungu, kati ya vitu vinavyoligharimu kanisa la leo ni maamuzi yanayofanyika. Ni maamuzi ambayo watu wa Mungu wanafanya ndio yanayowagharimu sana. Kuna walioamua kuacha kilicho bora kwa sababu ya hali ngumu anayoipitia. Ameamua kukimbia na kutafuta njia ya mkato kwa sababu ya magumu anayoyapitia. Lakini ukiwa na amani ya Kristo, hata katika magumu unayopitia bado utaendelea kubaki na tumaini, utaendelea kubaki na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amani ya Kristo inakusaidia kuamua lililo jema. Na neno la Mungu liko wazi sana. Wakolosai sura ya 3. Fungua Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 15. Ni mistari mingi kidogo, lakini ni mizuri. Ni mizuri, itakusaidia kuweka msingi. Paulo amesema maneno mazuri sana. Amesema maneno mazuri sana. Tutatafakari labda mistari hii alafu tutaenda kuomba. Tujiandae na sehemu ya 5. Hebu angalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote. Huo ni mstari wa 8. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Paulo anasema lakini sasa yawekeni mbali haya yote. Alafu akawatajia ambayo wanatakiwa kuyaweka mbali. Akawaambia hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Akawashauri kwamba hayo wayaweke mbali. Alafu mstari wa 9 akasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa hiyo anajaribu kuwafundisha kwamba kuna mambo maovu mnayotakiwa kuachana nayo, kwa sababu nyinyi mmeuvua utu wa kale. Hayo hayafai nyinyi kuyafanya, kuwa na hasira, kuwa na ghadhabu, kuwa na uovu, kuwa na matukano na matusi, yani hayafai ndani mwenu. Alafu akawaambia kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mstari wa 10, Mkivaa utu upya unaofanywa upya upate kufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Mstari wa 11 akasema hapo hapana Myunani. Anazungumza hivi, katika kuyavua matendo ya kale yaliyo maovu, haijalishi wewe ni nani. Hapa ametoa mfano wa jamii ile iliyokuwa inamzunguka. Angekuwa anazungumza leo kwa jamii ya kwetu, angetoa mifano ya kwetu. Hapa amewaambia hivi, hapana Myunani wala Myahudi, kutairiwa wala kutokutairiwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Haijalishi tajiri wala maskini, aliye nacho wala asiye nacho, mwenye elimu wala asiye na elimu, ili mradi umeuvua utu wa kale. Achana na hasira, achana na ghadhabu, achana na matukano, achana na uovu. Yaani ameelezea hayo, haijalishi wewe ni nani, achana nayo. Ndicho anachojaribu kutuambia. Sasa angalia mstari wa 12, anasema hivi, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, basi jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Sasa ametukupa vitu ambavyo inatakiwa tuvivae. Tuache hasira, tuache ghadhabu, tuache uovu, tuache matukano, tuache matusi, tusiambiane uongo, bali tuvae unyenyekevu, rehema, utu wema, upole, uvumilivu. Tuachane na maovu, tuvae utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Sasa akasema hivi mstari wa 13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo ninyi. Maana yake kama kuna mtu katukosea, basi tuachane, tumsamehe. 14 anasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Sasa hii safari yote ilikuwa inatupeleka kwenye mstari wa 15. Si ushapata picha sasa kwamba acha uovu, chukua yaliyo mema. Sasa anasema hivi mstari wa 15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Twende taratibu hapa. Uovu wowote, uwe uongo, uwe wivu, uwe hasira, hiyo ni matukano yanatokana na moyo. Tulijifunza sehemu ya pili kwamba tuna nia kutoka moyoni. Kwa hiyo kama nimenia kulipiza kisasi, kutukana, hasira, lolote nililo nia limetoka moyoni. Anasema hivi, tuachane na hayo kwa sababu hayo ni ya utu wa kale. Akatuambia tuvae utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Hayo yote yanatoka moyoni. Kwa hiyo badala ya moyo kutoa uovu, moyo utoe yaliyo mema. Sasa ili moyo uache kutoa maovu, utoe mema, anasema hivi, amani ya Kristo, amani ya Yesu, amani ya Mungu ndiyo iamue. Aha. Kwa hiyo kumbe amani ya Kristo ndiyo itakusaidia sasa kuamua kuacha hasira, uwe na msamaha. Itakusaidia kuacha uovu, utende wema. Pasipo amani ya Kristo haiwezekani kuamua kusamehe mahali ambako ulitakiwa kulipiza kisasi. Inatakiwa amani ya Kristo ndio ikusaidie kusamehe. Ndicho anachotuambia hapa. Anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iwe ni watu wa shukrani. Hizo component alizozisema, hizo element alizozisema zinatokana na amani ya Kristo. Pasipo hivyo haiwezekani kuachilia upendo katika hasira, kwa sababu anasema tuvumiliane, tusameheane. Ukiangalia katika mstari wa 13 anasema mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu amsamehe mwenzake. Huwezi kusamehe, huwezi kuchukuliana kama ndani yako hakuna amani ya Kristo. Kwa hiyo amani ya Kristo ndio inayokusaidia kuamua. Ndio maana mstari wa 15 akasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Iamue nini? Kusamehe wakati una hasira. Iamue kubariki mahali ambako ulikuwa unasukumwa kulaani. Iamue kutenda wema mahali ambako hakuna hata dalili ya kufanya wema, lakini inatakiwa utende wema. Ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Ukisoma Waefeso 4, Waefeso 4:2-3, alafu tutaingia kwenye maombi. Waefeso 4:2-3. Neno la Mungu linasema hivi: kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Mstari wa 3 anasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Kuhifadhi umoja wa roho sio katika kifungo cha imani, katika kifungo cha amani. Kwa hiyo kumbe hiyo amani ndio inayotusaidia kuchukuliana, ndio inayotusaidia kusameheana, ndio inayotusaidia kuamua sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mtu wa Mungu, neno la Mungu liko wazi, liko wazi. Amani ya Kristo imekusudiwa tukiwa nayo ndani ya mioyo yetu. Kumbuka tunajifunza maisha ya ushindi. Unaweza ukashinda kwa kuamua kusamehe mahali ambako hukustahili kusamehe, mahali ambako hukutarajiwa kusamehe, lakini ukasamehe, ukaachilia. Mahali ambako pengine watu wengine wanaokuzunguka wanaweza wakashangaa. Kumbuka neno la Mungu linatuambia hii amani ya Kristo inazidi akili ya mtu, inazidi akili na ufahamu tulio nao, kwamba unaweza ukaamua jambo kila mtu akashangaa, lakini kwa sababu una amani ya Kristo ndani ukaamua sawa sawa. Na ndio kusudi la Mungu, tunatakiwa kushinda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na hii amani ya Kristo imetengwa kwa ajili hiyo. Kumbuka tumeangalia kazi mbili leo. Tumeangalia kazi ya kwanza kwamba amani ya Kristo inahifadhi moyo, na kazi ya pili, amani ya Kristo inatusaidia kuamua. Tutaendelea sehemu ya nne, tutaendelea sehemu ya nne, tutaendelea sehemu ya tano, tutaendelea sehemu ya tano kuingia ndani zaidi katika hii kazi ya pili ya amani ya Kristo. Ni maombi yangu, mtu wa Mungu, amani ya Kristo ikusaidie kuamua. Amani ya Kristo ikusaidie kuachilia, ikusaidie kufanya moyo wako kuwa salama, ili uwe mtulivu katika mwili, nafsi na roho. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante uliye mwalimu mwema, Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa wafalme, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umesema nasi jioni ya leo, umesema nasi mchana huu, umesema nasi asubuhi hii. Kwa namna yoyote na wakati wote ambao mtoto wako atasikiliza mafundisho haya, Ee Mungu uliye hai, sema na nafsi yake, e Bwana, maana wewe ndio unayejua mahali anakopita. Sema na roho yake Bwana, maana wewe ndio unayejua mahali anakopita. Na maarifa haya, e Mungu, yakapate nafasi ndani ya moyo wake, maana anahifadhi ndani ya moyo wake. Ukamlinde, ukamtunze, e Bwana, ukamsaidie kuwa na amani yako, ili Bwana akaamue sawasawa. Ukamsaidie kuwa na amani yako, ili moyo wake ukahifadhiwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila roho za kuzimu na chochote ambacho adui anakitumia kuharibu utulivu wa mtumishi wako na mtoto wako, kuharibu amani uliyoiachilia ndani mwake. Mshike Bwana kwa upya, mvushe Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, tunakupa wewe sifa, heshima na utukufu. Asante kwa uaminifu wako, maana unaenda kufanya sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Tunamtukuza Mungu aliye hai kwa ajili ya neema hii. Basi tutakutana tena sehemu ya tano. Mungu akubariki sana.